Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wananchi, kila sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Ni wajibu wetu kumshukuru yeye kwa kuturuzuku neema ya uhai na hidaya ya uzima na akatuwezesha leo hii kuaga mwaka 2017 na kuukaribisha mwaka 2018. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitisha mwaka 2017 ikiwa nchi yetu inaendelea kuwa ya salama na yenye amani na utulivu mkubwa. Hali ya amani na utulivu iliyoambatana na mshikamano miongoni mwa wananchi imetuwezesha kuendeleza maisha yetu na kukabiliana na changamoto zake pamoja na kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa ufanisi na kuishi tukiwa na furaha na mapenzi baina yetu. Ndugu wananchi, katika ziara za mikoa nilizozifanya Unguja na Pemba katika mwezi wa Agosti 2017 nilishuhudia maendeleo ya kutia moyo yaliyopatikana na wananchi katika sekta mbalimbali za uchumi na kijamii, ikiwa ni katika utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2015 hadi 2020, dira ya maendeleo ya mwaka 2020 na MKUZA sehemu ya tatu, pamoja na malengo ya maendeleo yaliyoendelevu yaliyowekwa na Umoja wa Mataifa. Kwa mara nyingine, natoa pongezi kwa wananchi wote wa mikoa yote ya Zanzibar kwa juhudi wanazoendelea kuzichukua katika kuitafutia maendeleo nchi yetu. Tuliuanza mwaka 2017 tukiwa tumemaliza kufanya mapitio ya mpango wa maendeleo wa MKUZA sehemu ya pili. Mnamo mwezi wa Machi 2017 tulianza rasmi utekelezaji wa MKUZA sehemu ya tatu unaoanza 2016 hadi 2020 ambao unaendelea mageuzi ya kiuchumi na kijamii. Mpango huo umelenga katika kuimarisha uchumi endelevu unaozingatia ujenzi wa miundombinu imara, kukuza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo, utalii na viwanda vidogo vidogo, kuimarisha rasilimali watu, ubora wa huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, maji safi na salama, mazingira endelevu na misingi ya utawala bora. Ni jukumu la kila mmoja katika mwaka huu mpya mwaka 2018 na kuongeza juhudi ili tuhakikishe kuwa tunaendelea kuyatekeleza vizuri malengo hayo yaliyobainishwa katika MKUZA sehemu ya pili, mipango mingine ya maendeleo. Ndugu wananchi, namalizia risala yangu hii kwa kutoa salamu za mwaka mpya kwa wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania nzima, ndugu na marafiki wote popote walipo. Kadhalika natoa salamu kwa viongozi wa nchi rafiki, taasisi za kimataifa na washiriki wetu wa maendeleo. Mola wetu aujalie mwaka mpya wa mwaka 2018 uwe mwaka wa kheri na baraka nyingi. Aiongezee nchi yetu amani, umoja, mshikamano na mapenzi baina yetu. Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa ufanisi mkubwa sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.